AM Online TV.
Kwanza nishukuru kwa mwaliko, maana sisi sio wanachama wa G20, lakini wameona haja ya kutualika kama Tanzania kushiriki kwenye mkutano huu. Ushiriki wetu una manufaa makubwa kama Tanzania, lakini kama Afrika, sababu katika mkutano huu kama mnavyojua, group ya G20 ni nchi zote zilizoendelea na zenye chumi kubwa ndizo ziko kwenye G20. Sasa ukipata nafasi ya kualikwa hapo na kupewa kinafasi cha kusema, basi kwanza ni mafanikio hayo tu, kutambulika, kuitwa na kusema mbele ya hao. Lakini katika mkutano huu tulikuwa na mambo matatu makubwa. Swala la kwanza tulizungumza kuondoa njaa, ambayo nadhani SDG ya kwanza katika yale malengo ya milenia ya kwanza. Tulikuwa tunafanya tathmini kwa kiasi gani dunia imeweza kuondoa njaa, na tukaona bado kazi haijafanyika vizuri, kwa sababu kuna watu wengi duniani bado wana matatizo ya njaa, na sio Afrika peke yake, lakini maeneo mengine tofauti.
Tumegundua kwamba vita hii ya uhalifu wa mtandao ni vita ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana, na sio tu inakuwa kwa kasi, lakini hata mbinu zake.
Kwa hiyo katika kulizungumza hili, nchi nyingi zimetoa mikakati ya nini tufanye ili kupunguza njaa, lakini kuna zile ambazo hali zao ni nzuri, wameweza kutoa matumaini na ahadi za kusaidia kifedha, kiufundi, teknoloji na mambo mengine ili kuondosha njaa. Tunaweza, ila sasa tuna vikwazo ambavyo tukisaidiwa tunaweza kuzalisha zaidi. Kikazo cha kwanza ni mambo ya utafiti, tafiti za kilimo. Nadhani tuna haja ya kuongeza nguvu kwenye tafiti zetu, hasa kwenye mambo ya kilimo. Lakini la pili ni masuala ya mechanization, mambo ya kutumia mashine katika kilimo, matrekta, yale madude ya kuvuna, maharvester, madude ya kumwagilia, mambo kama hayo. Tukiweza kufanya hivyo na land tulionayo Tanzania, tunaweza tukafanya vizuri sana, tukazalisha chakula kingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini tatizo jingine mbolea. Kwa muda mrefu Tanzania tunanunua mbolea kutoka nje. Ndani pale ndani tuna viwanda sijui viwili, kile cha Intracom na kile cha Minjingu. Lakini tuna bado pamoja na viwanda vile ndani tunaagiza mbolea kutoka nje. Kwa nadhani sasa kazi yetu ni kuvutia wawekezaji wa viwanda vya mbolea kuja kuweka viwanda ndani, alafu tuweze kuzalisha.
AM Online TV.